Kiongozi wa TBA atatusaidia kuongoza kikao chetu.
Nafikiri wajumbe wote mmepatiwa ajenda za kikao. Bila shaka, sijui kama kuna ambaye hajapata. Kwa mantiki hiyo, tutakwenda na mwongozo wa kikao ajenda zinavyosema.
Na hizi snag walizosema za paint tunaweza tukapita, zilipita kwenye mazingira ya grill pembezoni mwa kati ya window pamoja na hii grill ambayo iko ndani. Tunaweza tukapita tukacheck.
Ahidi kama hivyo utakuwa na vitu unatoa summary, tunaangalia for observation, lakini ni ahidi technical team ya mshauri, mkandarasi na client watapita sasa kuhakikisha hapo kwenye ripoti ambayo itajumuisha. Sasa hatuwezi tukakagua kwa undani, tupite tu tuambie hiki na hiki tumefanya, then sisi tutarudi baadaye kwenda.
Okay, upande wa second floor mpaka hii snag list inakuja kutengenezwa, kazi za hapa zilikuwa bado nyingi hazijakamilika, lakini kwa sasa hivi kwa sababu zimekamilika, tutapita na timu kwa ajili ya kucheki, lakini kazi ambazo zimeshafanyika hapa ni paint tumeshafanya, tumeshapita. Kuna plumbing works upande wa vyooni kulikuwa na changamoto, lakini tumeshazi address, tutapita. Lakini pia kuna issue ya milango na yenyewe tutapita pamoja. Na katika hii snag list ya hapa ni tupande juu, nyingi zote ni za hapa juu.
Kwa hiyo slab iko designed kwa uwezo wa kubeba pia matenki manne ya lita 5,000. Kwa hiyo nadhani tulishaanza kufanyia kazi na kinachotegemewa ndio hicho. Hayo matenki yawe approved yawekwe, then yatatosheleza kabisa. Lakini pia tunakumbuka kule chini pia tutakuwa na storage pia ambayo ndio itatusaidia kupandisha hapa ili akifika hapa yaweze kuzunguka kwenye jengo kwa
Kwa hiyo tukifika tu tukisha sign basi yani tayari ni approval inakuwa imeshatoka. Kwa kazi zote hizi ambazo hazikuwepo, hii treatment ya hapa, hayo matenki, kila kitu tayari kimeshakuwa covered. Ni kwamba tuweke matenki mawili juu, mawili chini, alafu ifungwe mota, ndio hiyo inatumika kupandisha huku juu. So labda unaweza tukashauriana labda
sasa
Maana tukitegemea maji ya mfumo kuna wakati mwingine huwa yanakuwa hayapo.
baadaye ya haya.
utoshelevu wa kawaida wa masaa kwa masaa 0 mpaka masaa 8 kwa kawaida kwa institution nadhani anakuwa ni full kwa uhakika. Lakini sasa tukifanya labda customization, tuseme labda tuweke mawili, sasa pia management pia itabidi iwe makini kwa kuwa kuna wakati utakosa maji alafu tutaanza kusumbuana, lakini standard kwa kawaida ni mawili. Pale chini tumeweka storage ya kutosha ambayo itaweza kufill huko ili pump zitulie, then tuendelee kusupply. Lakini hiyo idea ya mawili ni namna ya kufanya customization ya vitu kama hivyo, lakini tuna storm water, ni maji ya mvua tu yale. It's not a big problem. Issue ni kwamba tu yanatakiwa yaondoke, ambapo kwa hapa tayari mifumo yake imekaa sawa, kwamba maji hayatasimama yote, tumeshatengeneza channels na namna ambayo tutaondoa kabisa kutoka kwenye jengo. Lakini hii issue ya maji taka, vyoo vyote na sehemu zote ambazo zinazalisha maji taka zote viko connected kwenye mifumo ambayo itaweza kuondoa. Kwa hapa, kwa bahati nzuri kwa hapa kuna ile public sewer. Kwa hiyo direct vyoo vyote na sehemu zote zimekuwa directed.
Zote ametutembeza pati zote tatu, bado pati moja tu ya computer laboratory ambayo kwa sababu ya changamoto ya vumbi hatukuweza kuingia, lakini kwenye hizi pati mbili ambazo tumepitia kulikuwa kuna issue ya paint peel hii ambayo ilikuwa inahitaji marekebisho.
Bado moja.
Tumeona kuna changamoto bado hazikufanyiwa kazi, pamoja alituambia ameweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo utaweza kuzipitia, na challenge ambayo imeonekana ilikuwa ni challenge ya rangi.
Now you are required to present your timeline as to when you can complete. For the technical challenges which the contractor is facing, again, based on the location, when we are going to conduct the review together on site, we can come to a conclusion whether certain things are doable or not. Certain things are technically not advisable to do at this point. So likewise, that is the comeback from the contractor that with regards to the timeline, it needs a review from the project team together.
Naitwa Profesa William Amos Pallangyo, ni afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania.
ambayo pia inajulikana kama Tanzania Institute of Accountants au TIA. Kwa leo tupo hapa Mbeya kwa ajili ya kukagua majengo haya mapya ambayo ni nyongeza ya majengo tuliyokuwa nayo mwanzoni hapa kwenye campus yetu ya Mbeya. Hili ni jengo jipya, ni jengo ambalo limejengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 3.3 na ni jengo ambalo tunategemea liwe na uwezo wa kuongeza idadi ya wanafunzi kwa kampasi yetu ya Mbeya. Kwa sasa kampasi yetu ya Mbeya imekuwa ina uwezo wa kuchukua wanafunzi chini ya 2000, lakini kuanzia mwaka huu tunataka kuwaongeza sasa waweze kuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya wanafunzi 2000. Kwa ujumla jengo hili tunategemea kwamba litakuwa na uwezo sasa wa kuwa na wanafunzi zaidi kwa ajili ya kujisomea, kwa maana ya kwamba tumeongeza vyumba vya kujisomea kwa maana ya kujisomea na kujifunzia, kwa maana ya theaters ambayo tunategemea kuna theater room kubwa ambayo itakuwa na wanafunzi zaidi ya 2000. Lakini tunavyo vyumba kwa ajili ya maktaba. Maktaba yetu nayo itachukua wanafunzi kwa wakati mmoja zaidi ya 200. Lakini kadhalika tumeongeza computer room kwa maana ya chumba cha kompyuta ambacho na chenyewe kitakuwa na wanafunzi kwa wakati mmoja zaidi ya 164. Kwa hiyo kwa kuongezeka kwa huduma hizi kutafanya wanafunzi wetu wa Mbeya waweze kusoma vizuri zaidi, lakini pia itaongeza wingi wa wanafunzi wanaojiunga na kampasi yetu ya Mbeya, na kwa mazingira hayo sasa wanafunzi wetu tunategemea waweze kufanya vizuri zaidi. Na nitumie fursa hii sasa kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo imeweza kusaidia upatikanaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo haya, lakini pia imesaidia kuwafikia wanafunzi wengi zaidi, na hili linaendana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo katika moja kati ya malengo yake ni kuhakikisha kwamba tunawafuata wanafunzi zaidi, kupeleka huduma karibu na wananchi zaidi. Kwa maana hiyo wanafunzi wanaotoka kanda za juu kusini watapata fursa zaidi kujiunga na taasisi yetu, tukizingatia kwamba taasisi yetu kwa sasa ina kampasi 8, kampasi ambazo zinapatikana kwenye kanda zote, na kwa kanda hii sasa tunaongeza wingi wa wanafunzi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwahamasisha wanafunzi na wazazi kwenye kanda za nyanda za juu kusini wawalete watoto wao kwenye taasisi yetu ya Uhasibu Tanzania ili waweze kufaidi matunda haya ambayo tunashukuru serikali yetu imeweza kutupatia. Kwa siku ya leo tumekuwa na kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kukagua ujenzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masahisho yamefanyika, kama kuna sehemu ambazo kwa zimekosewa ziwekwe vizuri. Kama nilivyotangulia kusema, hadi sasa jengo limefika 98%. Kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo tulikuwa tunapita kama sehemu ya management, kwa maana ya management ya taasisi ya Uhasibu Tanzania, consultant na mjenzi kwa maana ya contractor, kuhakikisha kwamba kila kitu tulichosema kinatakiwa kiwepo kiwe tayari. Kwa hiyo kuna marekebisho madogo madogo tu ambayo yakishakamilika tunategemea jengo letu litakuwa kwa 100% limekamilika. Marekebisho hayo ni kama nilivyotangulia kusema ni madogo, ambayo ni 2% iliyobaki, na ni matumaini yetu kwamba ifikapo tarehe 7 mwezi wa 10 wanafunzi wetu wataanza kuyatumia majengo yetu rasmi. Tumekuja kulifanya ni kukabidhiwa rasmi majengo yetu. Kwa hiyo kama mlivyoona na kwenye ukumbi pale kumepukua na pande zote tatu, kwa maana ya mwenye mradi, kwa maana ya client, lakini pia tumekuwa na consultant ambao ni wanasimamia ubora wa ujenzi tunaoufanya, na mwisho tumekuwa na mjenzi ambaye ni Masasi Contractors, na tumekuwa na mazungumzo mazuri tu leo, na yale maeneo yote ambayo tulikuwa tunahitaji marekebisho yanaendelea kufanyiwa kazi.